Anatumia pesa ya nani?
Kwanza aende OC,
Si ya mwananchi. Wewe ndugu yangu,
Hiyo maneno
aende OC atibiwe, then juu amechanganyikiwa.
nakuuliza wewe, nakuuliza, rais
sitaki kuongea hiyo story.
Kwa nini?
ameingia kwa kiti sasa na miezi mingapi?
Juu amechanganyikiwa.
Sasa sikia.
Sasa network yake haifanyi kazi.
Unajua wanajaribu kunikata.
Lakini
We ngoja.
Network yake haifanyi kazi bwana.
Ngoja, mtu usikae vibaya.
Ya, basi endelea.
Mama kuja ongea kidogo. Mimi nataka tu kuambia ya ukweli. Unajua msifikiria ati Raila Odinga anajali maisha yenye tunaishi.
Hapana bwana.
hiyo pesa ya mwananchi yenye anaenda nayo.
Sikia, tulia niongee.
Wacha tuongee.
Kwani nitaongea?
Raila Odinga, Raila
Haya, ongea.
Siwache niongee. My friend, ukiniona hivi, nilikuwanga mtetezi wa Raila Odinga. Sawa? Si ati nimeanza saa hii. Mimi nimeweka ofisi, nimeenda ndani, nimeenda maandamano. Hiyo maandamano yote unasema nilikuwa hapa. So ile kitu ninaongea ninajua. Na hata nikwambie, hakuna siku ati Raila Odinga anateteanga interest ya mwananchi, interest yako ya
Uliza nani alikutoa ndani? Alikuwa ni mtu wa UDA ama ni mtu wa Azimio?
Kwani tunaongea nini hapa?
Wacha kudanganya watu.
Nadanganya nyinyi? Vile alisema watu waende maandamano, ngoja nimalize, ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Mwenye alikutoa ndani alikuwa mtu wa Azimio ama wa UDA? Ukiwa ndani, mwenye alikutoa alikuwa mtu wa Azimio.
Nilijitoa na pesa yangu.
Ulitolewa na mtu wa Azimio bwana.
Enda huko huko MCA.
Watu wa UDA walikutoroka, walikuacha uoze kwa cell.
Huyu jamaa anaongea vitu gani?
Ulitolewa na mtu wa Azimio. Wacha kuja kudanganya Wakenya hapa.
We.
Huyu anadanganya watu.
You can't lie to Kenyans.
We brother, fanyeni hivi, fungeni virago muende zetu.
You are just a liar. Unakuja kudanganya Wakenya hapa na ulikuwa ndani ukatolewa na mtu wa Azimio.
Huyu jamaa anadanganya watu hapa juu ya Ruto.
Na
Be ashamed of yourself.
wacha nikwambie.
Unadanganya watu juu ya
Wacha kuja kusema wewe.
Achana na huyu jamaa.
Ruto ati Ruto Ruto.
Huyu
Sasa mimi nasema
Be ashamed of yourself.
wanaongelea hii,
Unakuja kudanganya hapa, ulitolewa na mtu wa UDA.
huyu kijana.
Hata Ruto hakuwa anakujua, hata Gachagua hakuwa anakujua.
Hata Ruto hakukuwa anakujua.
Umetolewa na mtu wa Azimio kama uko ndani na shilingi 10,000.
Azimio, Azimio. Ulitolewa na Azimio.
Ulitolewa na shilingi 10,000.
Ulitolewa na Azimio.
Yes.
Mambo ya Ruto imetoka wapi hapa? Na ulitolewa na Azimio.
Usikuje kudanganya hapa bana. You can't lie to us. Unatudanganya mambo na house levy, mara unatudanganya ati Ruto ameteremsha unga.
House levy mara nini mara oh mara propaganda za Ruto
kwa hivyo
Hakuna kitu
Wewe upige kelele, uanguke chini.
unadanganya watu hapa. Propaganda za Ruto unadanganya nao watu hapa.
Nimesema William Ruto anamaliza 10.
Wakae wakijua Azimio hata
hakuna.
Hakuna.
Mombasa. Unaona Mombasa, mimi nimetoka Mombasa mimi.
Hakuna.
Unakuja kusema ulitolewa na mtu wa
Unaona?
Ati
UDA.
Kuanzia Kwale,
ulitolewa na UDA.
Ulitolewa na mtu wa Azimio.
kuanzia Kwale, kuanzia Mombasa County 001,
Ukatolewa shilingi 10,000 ukiwa ndani.
Si ulitolewa na 10,000 na watu wa Azimio.
kuanzia Kilifi, sawa, yote yote ni Azimio.
Na watu wa Azimio, si ulitolewa
Kwa hivyo
Wewe wachana na huyo.
na watu wa Azimio.
Hiyo ni ukweli.
asijidanganye, aseme,
Juu.
Mimi naongea ukweli.
asijidanganye Ruto, aseme kama ataweza pata kiti wapi?
Hapa hapa huyu jamaa alitolewa na 10,000.
Mombasa. Lakini Mombasa yote ni ya nani? Azimio. Kwa hivyo ajipange, aende nyumbani mapema saa 12.
Unaota asubuhi, candidate ni nani?
Ya huyu jamaa alitolewa na ngiri 10.
Unajua mimi nashindwa na hao watu. Hao watu.